Ndio
Oye!
safi safi.
Safi sana. Kazi endelee.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, ndugu zangu, poleni.
Asante.
Poleni sana.
Asante.
Sasa tumsikilize hapa Mheshimiwa Diwani ana neno kidogo, alafu baada ya hapo nafikiri taratibu zingine zitaendelea.
Mitandi oye!
Oye.
Habari za asubuhi.
Salama.
Hali ya yote, mimi nitoe shukrani kwa ujio wetu huu. Niwashukuru sana sana. Hili tulilofanya ni kwa mustakabali wa kata yetu, na hili linatakiwa liwe mwendelezo, yaani sio leo tu, tunatakiwa tuendelee nalo, kwa sababu zoezi la usafi ni la kwetu sisi wote. Yaani hapa hakuna wa kumwachia usafi, sisi wote tunatakiwa tufanye usafi. Na kwa utaratibu wa kawaida kama tangazo tulivyolisikia jana, yaani zoezi la faini na nini ni vitu ambavyo vinaendelea kuratibiwa. Sasa lisije likazua matatizo. Tunapotangaza usafi wa jumuiya kama hivi, basi tujitokeze kwa wingi ili tuweze kufanya usafi kwa wakati. Ukija kuangalia leo maeneo yetu yamependeza na tunapata sifa kwa kupendezesha maeneo yetu. Kwa mimi nitoe shukrani za dhati kabisa kutoka moyoni mwangu kwamba nimefurahishwa na nimependa hiki kitu. Lakini pia nitoe rai kwamba kadri tunavyoendelea kuitana, sisi tunatakiwa tujitokeze kwa wingi ili tuendelee kusafisha maeneo yetu. Lakini pia leo tulitarajia tuwe na mkurugenzi hapa. Tutakiwa tuwe na mkurugenzi na watu wa idara tofauti tofauti za manispaa. Tumepata uwakilishi, tunao hapa afisa afya, tunaye na afisa mazingira, tunao hapa, nao pia watapata neno la kuzungumza ili nao tuwasikie. Lakini pamoja na yote, wana Mitandi niwapongezeni sana, tumejitoa na hii ndio inavyotakiwa kwenye maendeleo yoyote, basi tunatakiwa tujitoe wote kwa umoja wetu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, lakini pia niwakaribishe waliokuja kwa niaba ya mkurugenzi, nao watoe neno la kuwashukuru kwa jambo hili ambalo tumelifanya.